Alo, Chao. Ni mimi hapa baba yako. Uko nyumbani?
Ndiyo baba, nipo nyumbani. Shikamoo.
Ah, acha mambo ya kuniamkia Chao bwana. Sasa nisikilize kwa makini. Hapo upo na mama zako au uko peke yako?
Mimi niko jikoni naendelea na mapishi. Mama mkubwa na mama mdogo niliwaacha sebuleni.
Oh, vizuri sana. Kwa hiyo hapo uko peke yako. Sasa mimi niko ofisini, ila kimsingi leo nataka kukutana na wewe private. Sijui umenielewa? Na sitaki mtu yoyote ajue kuhusu hili. Ah, vizuri sana Chao. Sasa mimi leo nataka kukufanyia surprise. Mama zako wanajua nimesafiri, kwa hiyo sintarudi hapo nyumbani. Na nataka kukutana na wewe leo, alafu nikupe zawadi kubwa na nzuri sana ambayo hujawahi kuipata. Unakumbuka nilikuahidi mambo mazuri sana? Kwa hivyo jitahidi leo ufanye nitachokuelekeza. Kwa hiyo fanya kila unaloweza, hakikisha itakapofika saa 10 unafuata location, utabolti, usitaki kuhangaika, tumia usafiri wa kisasa. Umenielewa?
Sopenda poleni, andaeni maandamano. Mimi na yeye mpenzi, wala tuna mfano. Da, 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 amenimaliza. Da, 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 da.
Wewe huoni aibu eh? Eti umenimaliza. Unajua maana ya kumalizwa wewe? Umemalizwa kwa mwanaume wa mtu. Hey!
Dada Mwanaisha, lakini mimi mbona naimba huo wimbo wa Nandy na Alikiba una trendi sana. Najiimbia tu jamani, nimekaa hapa na chemsha chemsha vitu nikaona nijiimbie, wala sikuwa na lengo lolote la kusema naimba kwa niaba fulani.
Nisikilize wewe Zinduna, najua kila kitu kwamba wewe na mamako ni wachawi wakubwa. Mmemloga mume wangu mpaka umefunga ndoa isiyoeleweka. Tena sijaielewa kabisa. Sasa omba talaka urudi kwenu, bila hivyo pale kwenu kutaekwa turubai.
Dada Mwanaisha, lakini unitendei haki. Wakati wote naona tunagombana bila sababu za msingi. Hayo mambo basi ungesubiri mume wetu arudi safari ndo umweleze. Yeye ndo ana majukumu ya kuniacha mimi kwa sababu amenioa. Kuhusu hayo masuala ya uchawi, una uthibitisho gani? Lakini kwa nini upende amani? Sisi tumeolewa na mwanaume mmoja, ni lazima tuwe kitu kimoja. Nadhani dada yangu kuna sehemu hauko sawa.
Hebu nikome tena, unikome kwelikweli. Toka lini? Toka lini imeanza dada? He, shogangu mke mwee ndo inapendeza na sio dada. Mi sio dada yako, sijazaliwa tu pamoja na wewe. Nisikilize kwa makini, nakupa mwezi mmoja, naomba uachane na mume wangu. Umenisikia wewe kisebusebu? Achana na mume wangu, la sivyo utakuja kujutia kwa yote haya.
Chao, mbona leo una mtoko wa ghafla hivyo? Unaelekea wapi? Na mama zako umewaaga huko ndani, usije kuanzisha balaa ujue baada ya mambo yakakugeukia.
Ndiyo Mkude, nimewaaga kina mama, naenda kumtazama bibi, amepatwa na presha, na kama unavyojua pale nyumbani hakuna mtu wa kumtazama kwa ukaribu, hivyo nimewaomba ruhusa, lakini nitarudi leo leo usiku, wala sintolala.
Sawa Chao. Sasa jambo la msingi Chao, ukumbuke mpango wetu, mpango tunaoendelea nao. Mimi natarajia kupata hela fulani nyingi kweli. Sasa nikipata hela hiyo, nataka kwanza mahusiano yetu tusiyafiche fiche, yawe hadharani, kwa sababu nitakuwa na uwezo wa kukuhudumia. Alafu jambo la pili, kuhusu hiyo mimba, mpenzi wangu, we wala usitoe. Mimi ninavyokuambia, tuzae mtoto wetu. Nikipata hizo hela naenda kufungua mabiashara na acha kazi ya kulinda kwenye nyumba hii, Na wewe unaacha kazi yako ya wasigero. Tunaenda kuanzisha maisha yetu mke wangu, familia bora, na kuwa baba mwema na wewe unakuwa mama mwema. Tunakuwa baba na mama bora wenye familia yenye upendo. Kwa hiyo mke wangu, nakwambia ukweli, wewe kwa makini, chukua mishahara yako kusanya kusanya, na mimi nakusanya kusanya, baadaye tunaenda kuanza maisha yetu mbele. Umenielewa mama watoto?
Mkude, kwenye hilo sitaki uniingize mkenge. We tuendelee tu kujipanga. Mi siwezi kuzaa kwa sasa, lazima nitoe ujauzito. Na unajua hivi hivi bado ulivyo mchanga ndio wakati wa kutoa, baadaye utanisumbua. Hatuwezi kuanza kupanga mipango ya maendeleo wakati hatuna hela. Kama ukipata hizo hela basi ndio tutapanga hiyo mipango. Kwa sasa acha tuendelee tu kufanya kazi hapa.
Kwa maana hiyo Chao, we bado unang'ang'ania msimamo wako wa kutoa mimba. Mimi nakwambia hivi, ukisema utoe mimba tutatofautiana kwelikweli. Yawezekana ya ila lilikuwa moja. Tunaelewana? Mtu anaenda kutoa mimba, unajua aliyekuwa tumboni ndani huyo. We unajua mipango ya Mungu. Kama ulikuwa umemweka rais tumboni mwako, yani mimi naenda kuwa baba wa rais. Unataka kuniharibia mipango yangu, sio? Nakwambia hivi, hiyo mimba usitoe, tutagombana. Yaani tutagombana Chao, tutagombana, watu watashangaa mchana kweupe hapa. Nitaanzisha kizaazaa nyumba hii, watu watajua kama mimi na wewe tunatembea.
Ndugu yangu, mimi nilipodhani kuwa nikioa mke wa pili ndio nitakuwa nimemaliza tatizo, kumbe ndio nilikawa nimechochea utambi. Yaani tatizo la mke wangu Mwanaisha lilikuwa ni hilo, mdomo. Mwanamke ana mdomo kiasi kwamba ukisema umvumilie unatoboka ngoma za masikio, unakuwa kiziwi moja kwa moja maishani. Basi kuna muda inabidi akisema mimi niwe natafuta earphone natia kwenye masikio nisimsikie. Nikaona huyu inabidi nimuolee mke wa pili, lakini hiyo sio sababu kubwa sana. Sababu kubwa zaidi, Mwanaisha ni naye kwenye mahusiano takriban miaka 10 na hatujabahatika hata kupata mtoto. Hivi umri huu niliokuwa nao mimi kweli jamani, naenda miaka 40 sasa, kweli wa kukosa mtoto haiwezekani, na siwezi kufa hivi bila mrithi wa mali zangu. Nikaona basi nioe mke mwingine, lakini nakwambia ndio nikachukua utambi nikautia mafuta nikauwasha na kibiriti. Kumekucha.
Mustafa ndugu yangu, hayo masuala yanahitaji sana hekima ya kimungu. Unajua swala la kuoa mke wa pili hili swala limekaa kiimani zaidi na halifanyiki eti kwa sababu labda mkeo wa kwanza na matatizo ndio uoe mke wa pili. Hapana. Unaweza ukaoa mke wa pili kipindi una amani ya kutosha na mke wako wa kwanza. Kwa hivyo wewe ulikosea. Hukuoa kwa malengo na dhamira ya kweli, bali umeoa ili umkomeshe mke wako, na ndio maana unaona migongano inatokea.
Uko sawasawa ndugu yangu, na ndiyo maana kuna mpango mpya nimeufikiria. Kuna kabinti nikaja kazi kwenye ile nyumba yetu. Kale kabinti bwana, ukikatazama kanaonekana kabisa ni katulivu na kana busara kweli kweli, lakini pia kanaonekana kanaweza kunisaidia mimi katika matatizo yangu ya hapa na pale. Hivyo hata leo nina makutano naye, nataka nimjaze kwenye laini huyu binti na nitembee naye, anaweza akanishikia hata mimba nikajikomboa.
Hapo sina la kushauri ndugu yangu. Hilo jambo zito kidogo, limekaa lina uzito wake, na haya mambo naona kama nikuachie mwenyewe, kwa sababu hapo ndugu yangu unaenda kuzini kwa sababu ya kupata mtoto, kwa sababu tu utafute mwanamke wa kumpa ujauzito. Ni vyema ukafikiria mara mbili, usije ukazidisha kuchoma sasa utambi. Hapo hutochoma utambi, ila utachofanya utachukua petroli, utachanganya mafuta taa, utachukua na pombe kali, alafu utalipua.
Ndiyo, lazima nifanye kitu. Hii ndio nafasi pekee ya mimi kujitengenezea utajiri. Ikitokea bosi wangu Mustafa akaonyesha kunihitaji kwa namna yoyote, nitakubali. Halafu huu ujauzito nitamwambia ni wa kwake. Najua ana shida kubwa ya mtoto. Nitajua namna ya kuongea na Mkude. Kwa vyovyote vile, hii ndo nafasi yetu ya pekee. Ndiyo, niko sawa.
Kimsingi hapa sitakiwi kumtazama Mkude kama baba wa huyu mtoto, kwani hata yeye nilikuwa naye kwa bahati mbaya, hakuwa chaguo langu. Mwanangu mzuri uliye tumboni, wala sintakutoa. Badala yake unaenda kuwa mtoto wa mtu tajiri. Ndiyo, nitahakikisha nalifanya hili kwa ajili ya ndoto yako ya baadaye.
Habari sister, nimefika. Ulikuwa unahitaji usafiri?
Ndiyo, ninaelekea Msisimko Apartments.
Ah, Msisimko Apartments. Naijua. Panda chuma tuondoke. Vipi sister? Ona kama mtu unafikiria sana, kuna tatizo?
Nani mimi? Wala hakuna tatizo, endesha tu.